Karibu Tuzo Online.
Yes, ni siku ambayo imesubiriwa kwa hamu sana na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba. Simba Day hatimaye imefika kwa mashabiki wa soka wa klabu ya Simba kushuhudia kikosi chao cha wachezaji wapya na wale wa zamani, kuona ni kwa jinsi gani kikosi hicho kimekuwa imara na kujiandaa kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara FA, mashindano yote ya ndani pamoja na mashindano ya kimataifa. Na hii leo mechi kabambe kwelikweli baina ya Simba dhidi ya TP Mazembe Englebert Litupisa kutoka Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wanamenyana katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa. Na sisi tunakusogezea kikosi cha klabu ya Simba kitakachoanza kwenye mchezo wa hii leo, ikiwa ni mchezo wa kilele cha siku ya Simba Day hapa nchini Tanzania. Na kocha Didier Gomes yeye anapenda sana kutumia mifumo miwili. Mfumo wa kwanza ni 4-2-3-1, yani mabeki wanne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji na mawinga wanakuwa watatu pamoja na mshambuliaji mmoja. Ama mfumo wa pili ni mfumo mama wa football, yani 4-4-2, mfumo ambao anatumia pindi anapohitaji sana matokeo. Hapa anakuwa na mabeki wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Na tuanze na mfumo wa kwanza wa 4-2-3-1. Golini kama kawaida anaanza kipa namba 1 nchini Aishi Manula, yeye akiwa ni Air Manula Tanzania wani kwa hivi sasa. Beki namba 2 kitasa kweli kweli Shomari Kapombe, leo anachukua pia nafasi hiyo. Beki za katikati tumeona Didier Gomes kwenye mechi kadhaa za kirafiki amejaribu kuwatumia pacha ya Pasco Wawa pamoja na Enoch Hananga Baka Varane wakiwa wametengeneza pacha pale katikati, lakini kwa hii leo wanaoanza ni Pasco Wawa pamoja na Joashi Onyango ambayo hii ni beki iliyotengeneza pacha toka msimu uliopita. Mbavu ya kushoto kama kawaida Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na viungo wawili wa ukabaji ni Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga Engineer Software huyu, na viungo watatu wa ushambuliaji, kiungo wa katikati ni Rally Bwalya, wakati viungo wa pembeni upande wa kulia anatokea Pape Ousmane Sakho ambaye huyu amekuwa na kiwango bora sana kwenye michezo ya kirafiki ya klabu ya Simba, wakati upande wa kushoto akitokea Bernard Morrison, tunamjua huyu mzee wa kukela, na mshambuliaji wa mwisho akiwa ni Chris Kope Mushimba Mugalu. Huo ni mfumo wa kwanza wa 4-2-3-1. Twende katika mfumo wa pili wa 4-4-2, yani mabeki wanne, viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili. Hapa beki za nyuma na golini kama kawaida anaanza Aishi Manula, wakati pia anaweza akaanza Beno Kakolanya ama Jeremia Kisubi ambaye huyu kasajiliwa msimu huu. Beki ya kulia anaweza kaanza Israel Patrick Mwenda, wakati beki za katikati wakacheza Erasto Edward Nyoni pamoja na Kenneth Wilson Juma. Huyu tunamfahamu amekuwa na anaingia anatoka kwenye backline ya club ya Simba. Wakati beki ya kushoto ni Gadiel Michael Kamagi. Viungo wa katikati wa ukabaji anacheza Abdul Samad pamoja na Mzamiru Yasini, wakati viungo wa ushambuliaji upande wa kulia ni Peter Banda na upande wa kushoto ni Duncan Nyoni. Washambuliaji wawili wa mwisho ambao wanatumika katika mchezo wa hii leo ni Chris Kope Mushimba Mugalu pamoja na nahodha Captain John Raphael Bocco, wakikamilisha idadi hiyo ya washambuliaji wawili pale mbele kuhakikisha wanaenda sawa sawia. Ni siku ambayo wanasimba wengi wana hamu ya kuona. Wamesikia tu kwamba Pape Ousmane Sakho ana moto kweli kweli. Wanasikia tu kwamba Peter Banda ni mtu ambaye gusa unate mpira mguu kama vile una sumaku, anautuliza tu na kufanya mpira uende unapotaka. Wamesikia kuwa Dennis Kibu amesajiliwa katika klabu hiyo na tayari amekwishafunga katika mechi za kirafiki akiwa na magoli mawili katika mechi mbili tofauti. Je, hii leo watafanya kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia ama itakuwa tofauti? Ni muda tu wa kusubiri kuona kikosi cha Simba kitakavyoingia hii leo kuwavaa TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unajua TP Mazembe wamekuja nchini Tanzania kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba ikiwa wamehairishiwa mechi zao za ligi kwa ajili tu ya mechi hii. Inaonyesha ni kwa jinsi gani tamasha hili la Simba Day limekuwa na nguvu kweli kweli, kwa sababu mpaka chama cha soka cha nchini Kongo kinakubali kuahirisha mechi za TP Mazembe ili iweze kusafiri na kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo dhidi ya Simba, mchezo ambao sio wa kimashindano, ni mchezo tu kwa ajili ya kupimana nguvu na mchezo wa kuhitimisha tamasha la Simba Day, huku pia ikiwa ni utambulisho wa wachezaji kadhaa wapya ambao wamesajiliwa katika klabu ya Simba. Je, mambo yatakuwaje hii leo? Wana Simba na mashabiki wao watapata kile kitu ambacho walikitarajia watakipata au mambo yatakuwa tofauti? Wewe unaweza kutuandikia katika maoni nini unatarajia kitakuwepo katika mchezo huu wa hii leo Simba dhidi ya TP Mazembe, nikiwa nimekutajia vikosi na mifumo miwili tofauti ambayo Simba wanaweza kuingia nao chini ya kocha Didier Gomes akiwa na wasaidizi wake TL Hitimana pamoja na Selemani Matola. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa ili uendelee kuwa nasi, nasi tutakuletea video na taarifa mbalimbali pindi tu zinapotokea. Hii ni Tuzo Online.